بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika risala yetu hii fil wudhu'i wal ghusl was salah li Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika mambo yanayohusiana na hukumu za sijida ya kusahau. Tumeona jana kipengele cha kwanza cha asahau, na leo tutaangalia kipengele cha pili ambacho ni ashaku, kuwa na shaka. Kuwa na shaka. Kipengele cha jana ilikuwa ni kuangalia ile hali ya kusahau, yani mtu kupata na sahau katika swala na hukumu zake tukaziona jinsi zilivyo, namna alivyotufunza Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tukaona hivyo jana. Na leo tutaangalia katika hukumu ya shaka ndani ya sala. Anasema idha shakka fi salatihi, pindi atakapokuwa na shaka mswaliji katika swala yake, ndani ya swala yake. Idha shakka fi salatihi, pindi atakapopatwa na shaka ndani ya swala yake, shaka ya kwamba hal salla rak'ataini au thalatha, ya kwamba amesali rakaa mbili au tatu. Si inakuwepo hali hiyo eh? Naweza ukaswali kusema hivi nimeswali rakaa mbili au tatu, si ndio eh? Unapatwa na shaka hiyo. Sasa katika kuwa na shaka yake hii iliyompata kwamba ameswali rakaa mbili au ameswali rakaa tatu, walam yatarajjah indahu ahadu at-tarafaini, na akawa hajatilia nguvu chochote kati ya vitu viwili hivi, hajatilia nguvu, yani kwa maana hajapata kauli yenye nguvu sasa kwamba hapana, hii itakuwa ni ya pili, akapata yakini kabisa, au hii ya tatu. Yani maana yake hakuna aliyotilia nguvu katika mojawapo katika rakaa mbili au tatu. Yani bado nafsi yake inampa tabu hivyo hivyo, hii ni ya pili au ya tatu. Kila anapojaribu kuvuta hisia, lakini hisia hakuna sehemu anayoitilia nguvu kupata hakika kama ni rakaa ya pili au kupata hakika kama ni rakaa ya tatu. Kwa hiyo anasema walam yatarajjaha indahu ahadu tarafaini, ikawa hajatilia nguvu hajatilia nguvu kwake kimoja kati ya ncha mbili hizi, kati ya vitu viwili hivi, hakuna chenye nguvu kwake, bado shaka ipo tu. Fa innahu yabni ala alyaqini wa huwa alaqal, basi wakati huo atajengea yakini, atajengea yakini, wa huwa alaqal, na yakini ipo kwenye ile hesabu ndogo ile ya, atajengea yakini na yakini ni ipo kwenye hesabu ndogo. Yaani ukasema mbili au tatu, mbili au tatu, bado unazidi unapata shaka, basi uyakini ni mbili. Tumeelewana vizuri hapo? Uyakini ni mbili, sipeleke mbele kwa sababu wewe bado hujapata ukweli kwamba hakuna kipengele ulichotilia nguvu kwamba hakika hii ni ya pili nakumbuka hiyo, au hii ya tatu nakumbuka hivyo. Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikakupa wewe ukweli ukajua kwamba hii ni ya pili au ni ya tatu, alafu ukaendelea hiyo ile uliyoipa nguvu, si ndio?
Yaani kama mfano unakumbuka raka ya kwanza nilisoma inna a'tainaka, raka ya pili nikasoma qul huwallahu, hii itakuwa ya tatu. Umeona? Sasa hilo nalo pia halipo, kwa maana hakuna unapotilia nguvu, basi jengea kwenye yakini, ndio tunaambiwa hivyo. Na yakini ni hesabu ndogo. Tuko pamoja hapo? Yakini ni ile hesabu ndogo ile, ndio uyakini huo. Ndio akasema wa huwa al-aqallu, na uyakini nipo katika hesabu ndogo, ni ile chache ile. Thumma yasjudu sajdataini lisahwi qabla salami wa yusallim, kisha yasjudu sajdataini lisahwi qabla salami, na hapo atasujudu sijida mbili za kusahau kabla ya salamu, alafu kisha atafanya nini? Atatoa salamu, kwa sababu ya shaka aliyokuwa nayo, na akajengea kwenye yakini ambayo ni hesabu ndogo. Ataendelea na swala yake mpaka atafika mwisho, atakaa tahiyatu. Akikaa tahiyatu kabla ya salamu atasujudu sijida mbili, alafu ndipo atatoa salamu, habari zimekwisha. Tumepaelewa hapo? Anasema mithalu, mfano yake akasema, idha kana yusalli dhuhra, pindi atakapokuwa mtu anaswali swala ya dhuhuri, fashakka fi rak'ati athania, akapata shaka akiwa yumo ndani ya rakaa ya pili, hali hiya thania au thalatha, hii ni ya pili au ni ya tatu hii, akapata shaka hiyo. Alafu walam yatarajjaha indahu ahaduhuma, na ikawa hajaipa nguvu mojawapo katika hizi, yani haijamjia kauli yenye nguvu kwamba hapana, hii ya pili, hii ya tatu bwana, nakumbuka hii ni ya tatu, haijamjia hali hiyo. Hukumu yake hapo sema faliyaj'alha athania, basi aifanye kwamba hiyo iwe ni rakaa ya pili, iwe rakaa ya pili, asipeleke mbele. Uyakini ni rakaa ya pili, ndio kwa ni yakini. Waliyukmil alaiha, na kisha atimize swala yake. Thumma yasjudu qabla salami sajadataini, kisha asujudu kabla ya kutoa salamu sijida mbili. Wayusallimuna, atoe salamu. Hiyo tumeelewa hapo eh? Hapo sasa mtu amepata shaka, alafu shaka yake ile hakuna kipengele alichotilia nguvu, alichotilia ambacho amekipa nguvu kwa kukumbuka, ikamjia fikra, hapana, nakumbuka ya kwanza ilikuwa hivi, ya pili ilikuwa hivi, hii itakuwa ya tatu. Hiyo hakuna sasa, haikumpata, haikumjia hali hiyo, basi arudi nyuma tu. Ni bora kuja nyuma kwa sababu ndio uyakini, ndio ukweli, kwa sababu anaweza akapeleka mbele, kumbe ni ya pili. Umeona? Tafanya hivyo. Haya, hicho kipengele cha nne ambacho ni katika vipengele vya kusahau ambayo ni ashak. Nukta nyingine anasema idha shakka fi salatihi hal salla rak'atayn au thalatha. Pindi atakapopatwa na shaka ndani ya swala yake, je, ameswali rakaa mbili au tatu? Alafu watarajjaha indahu ahadu tarafaini, akaipa nguvu moja kati ya mambo mawili hayo, kati ya hizi ncha mbili hizi, akakumbuka, kwa maana akakumbuka kwamba jinsi ninavyokumbuka hii itakuwa ya pili, au jinsi ninavyokumbuka hii itakuwa ya tatu. Akawa na uyakini na uhakika huo, akaipa nguvu moja kati ya haya mambo mawili haya, kama ni ya pili au ya tatu, akaipa nguvu. Na tunaposema kutoa kuipa nguvu, sio kwamba yeye mwenyewe tu aamue tu, bwana mimi ninaifanya hii ndio ninaipa nguvu hii. Awe na yakini ndani ya moyo wake kwamba hata nakumbuka kwamba hii itakuwa ya pili, au hii itakuwa ni ya tatu hii na swala. Awe na hakika juu ya hilo. Kwa hiyo ikipatikana sehemu mojawapo katika hiyo ameipa nguvu, fa innahu yabni ala ma tarajjaha indahu, atajengea juu ya kile alichokipa nguvu kile, atajengea juu ya kile alichokipa nguvu. Sawaun kana al-aqallu, mamoja iwe ni al-aqalla kwamba kiwe kichache, au al-akthara au kiwe kingi kile akipa nguvu. Wa yasjudu lisahwi sajidataini, pia atasujudu sijida ya kusahau, atasujudu sijida mbili baada salam wa yusallim. Sawa? Anasema wayasjudu lisahwi sajidataini, na atasujudu kwa ajili ya kusahau sijida mbili baada salami, baada ya kutoa salamu, wa yusallim, na atatoa salamu. Sawa? Anasujudu sajida mbili baada ya salamu. Yani kivipi yani? Kama ile ya kwanza. Tumeelewana vizuri? Hii hapa hii kama kwenye kupunguza au kwenye kuzidisha, kama kwenye kuzidisha ndio hukumu yake inakuwa hii hapa. Kwa maana amepatwa na shaka, alafu juu ya shaka yake akakipa nguvu kitu kimoja, yani akapata uhakika kwenye mbili au kwenye tatu, akapata uyakini kabisa, uhakika kabisa, akapata akakitia nguvu kimoja wapo. Sasa hii sijida ya kusahau hii ni kwa ajili ya kufuta nini? Ile shaka ile. Umeelewana vizuri? Ni kwa ajili ya kufuta ile shaka ile, kwa sababu sijida ya kusahau ambayo inafanyika baada ya salamu, alafu akasujudu, alafu akatoa salamu tena, hii ni sijida ya kufuta. Umeelewana vizuri? Hii ni sijida ya kufuta kitu. Ama sijida ya kusahau, sawa, inayofanyika kabla ya salamu, alafu ndio inakuja salamu. Sijida ya kusahau alafu salamu, sawa, ile ni kuunga sehemu iliyoingia nini? Mpasuko ule. Unaunga pale. So umeacha jambo la wajibu mathalan, si ndio? Umeacha tahiyatu ya kwanza. Sasa ili upaunge pale kwenye ufa pale, utatoa salamu, utasujudu sijida ya kusahau alafu kisha ndio salamu. Maana unasujudu ndani ya swala, unasujudu ndani ya swala kwa sababu kipengele cha mwisho katika swala si salamu. Kwa hiyo unasujudu ndani ya swala ili kutengeneza ule ufa ule unyooke pale, uunge pale vizuri pale. Ama ile kwa ajili ya kufuta ni salamu ambayo inatolewa baada ya swala, kwa maana ukishatoa ni sijida ambayo inasujudiwa baada ya swala, kwa maana ukishatoa salamu kushoto na kulia, maana yake swala zimefanya nini? Imeisha. Alafu unaenda sijida ya kusahau, alafu unatoa salamu tena. Umeelewana vizuri? Unafuta kitu pale. Nafikiri tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo katika shaka kadhalika iko namna mbili eh? Katika shaka, ukiwa na shaka alafu haujajengea yakini chochote, kwa maana haujakipa nguvu chochote, utasujudu baada ya kutoa salamu, kabla ya kutoa salamu, afu unasujudu. Alafu ikiwa shaka yako imekuja alafu ukakipa nguvu kimoja kati ya mbili au tatu, basi hapo utasujudu baada ya kutoa salamu. Umeelewana vizuri hapo jamani? Kutoa salamu alafu kisha unasujudu alafu unatoa salamu tena. Shaka hizo siku mbili hapo tumeziona eh? Haya, mithaluhu anasema mifano yake, mfano wake sasa, idha kana yusalli adhuhura, pia atakapokuwa amesali salatu dhuhuri, anasali sala ya dhuhuri, fashakka fi rak'ati thaniya, Akapata shaka akiwa ndani ya rakaa ya pili, hali hiya thania au thalitha, je, hii ni ya pili au ni ya tatu? Akapata shaka hiyo. Watarajjaha indahu annaha athalitha, alafu kisha akapata kukipa nguvu kimojawapo kwamba hapana, hii ni rakaa ya tatu hii. Akapata uhakika kwamba hii ni rakaa ya tatu. Faliyaj'alha thalitha, basi ataifanya kuwa hivyo hivyo ni ya tatu. Si ameipa nguvu na amepata uhakika, basi aifanye hiyo hiyo kuwa ni rakaa ya tatu. Waliyukmilu alaiha, na kisha akamilishe juu yake. Wayusallim, na kisha atoe salamu. Thumma yasjudu lisahwi sajdataini, kisha asujudu kwa ajili ya kusahau sijida mbili. Wayusallimu, na atoe salamu tena. Tumeelewana vizuri hapo kiasi eh? Haya. Wa idha kana shakku, na pindi itakapokuwa shaka, baada faraghihi min salatihi, baada ya kumaliza swala yake, ndio hapo eh. Aha. Wa idha kana shakku, na itakapokuja shaka, baada faraghihi min as-salati, baada ya kuwa amemaliza swala, alafu ndio ikamjia shaka sasa. Fa innahu la yaltafitu ila shaki, asigeukie ile shaka hiyo. Sawa? La yaltafitu ila shaki, ashaswali ashamaliza, si ndio? Alafu akapata ile shaka ile iliyomjia, alafu bado anakuwa yeye aachane nayo ile shaka hiyo. Umeelewana vizuri? Ile shaka ile iliyompata baada ya kwamba swala ashamaliza tayari na akawa imemjia tu shaka, lakini hakuna alichokipa nguvu hata kimoja, lakini imemjia tu hali ya shaka ile. Huyu ni shetani huyo. Anasema li annahu min alwaswas, hiyo inatokana na shetani, hiyo ni shetani huyo anakuchezea tu. Umeswali umemaliza swala yako, alafu mimi nakuja hali hivi, mimi nimeswali ngapi? Zimetimia nne kweli? Au inatokea wakati mwingine hiyo eh? Yeye asigeukie hiyo shaka hii, aachane nayo hiyo shaka, ila atakapokuwa na yaqini jambo lingine sasa, kwa sababu ya al-yaqinu anasema ashaqu yazulu bil yaqin, shaka inaondoka kwa yakini. Unaona vizuri? Shaka inaondoka kwa yakini, na ndio maana kinyume chake sasa al-yaqinu la yazulu bishak, jambo la yaqini aliondolewi na shaka. Tupo, jambo la yaqini haiondolewi na shaka. Yaani wewe umechukua udhu wako tamamu na upo muda, au sivyo? Alafu ikakujia shaka, hivi kweli mimi udhu wangu itakuwa upo mpaka sasa hivi kweli? Jawabu lake linakuwaje? Upo mpaka upatwe na yakini ya kuharibika udhu, kwamba nilifanya jambo fulani udhu ukaharibika. Hapo ndio kwa mfano udhu haupo. Kwa hiyo al-yaqin la yazulu bishak wa shakku yazulu bil yaqin. Maana kinyume chake, ila shaka inaondoka kwa nini? Kwa yakini. Ikishakuja yakini sasa, ile shaka lenyewe tu inafanya nini? Inaondoka. Qaida al-usuliyya. Wa idha kana kathiru shukuki, ndio hapo eh. Anasema la yaltafitu ila ashaqi li anna, anasema illa, anasema fa innahu la yaltafitu ilayhi illa an yatayaqana. Hapo isipokuwa awe na yaqini, isipokuwa awe na yaqini. Hapo aliposema wa idha kana shakku ba'da faraqihi min as-salah, pindi itakapokuwa shaka yake imemjia baada ya kumaliza swala, fa innahu la yaltafitu ila shaqi, la yaltafitu ilayhi, hatoigeukia ile shaka. Kumbe ni hapo hatoigeukia ile shaka illa an yatayaqana, isipokuwa itakapomjia yaqini. Ikimjia yakini, basi shaka imeondoka. Wa idha kana kathira shukuki, na mtu atakapokuwa mwingi wa shaka shaka, mwingi wa shaka, yani kuna mtu mwingine anakuwa na hali hiyo Yaani mara nyingi sana huwa ni mtu wa kujishukushuku katika baadhi ya vitu. Sasa mtu akiwa hivyo, fa innahu la yaltafitu ila shaki, hatoigeukia hiyo shaka, li'annahu min alwasawisi, min alwaswasi, kwa sababu hiyo ni katika miongoni mwa vitimbi vya shetani. Hapo ndio sawa, eh? Min alwaswasi, miongoni mwa vitimbi vya shetani. Wallahu a'lamu wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Hapo ni mwisho wa ashya'u min ahkami sujudi sahwi fi salah, mambo yanayofungamana na hukumu za kusahau ndani ya swala, mambo yanayohusiana, mambo yanayofungamana na hukumu ya kusahau na sujudu ya kusahau ndani ya sala. Inshallah simame hapo, nitakuja kuangalia kaifa tataharu almaridhu wa yusalli, namna gani atajitaharisha mgonjwa na anaswalije. Tutakuja kuangalia hapo inshallah darasa linalokuja. Barakallahu fikum, wallahu a'lam wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.